Jeshi la polisi pia limemkamata na linaendelea kumhoji Yahaya Ismail Nawanda ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amekamatwa kwa tuhuma za kumuingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kimaadili. Tukio hilo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya usiku eneo la Rock City Mall. Mtuhumiwa huyo amekamatwa, anahojiwa kwa kuzishirikisha taasisi hizo za kiuchunguzi, na tutakapokamilisha jalada litatumwa ofisi ya mashtaka ya mkoa kwa hatua nyingine kwa hatua nyingine muhimu za kisheria. Taarifa hizo za kufuta shauri hilo na hiyo taarifa inayosambaa iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii si taarifa ambayo ilipokelewa katika kituo cha polisi. Gari hilo linaletwa huku kama sehemu ya mojawapo ya vielelezo kama tulivyo navyo vingine kuhusiana na kesi hii. Tunaomba wananchi kuepuka kutoa taarifa za matukio hasa ya unyanyasaji wa kijinsia kwenye mitandao ya kijamii katika namna ambayo inaendelea kumuumiza mwathirika wa tukio hilo la kikatili. Yaani mwathirika anaendelea kuumia kisaikolojia.